Hili ni jarida la wikendi.
Ikiwa ni Jumapili ya kwanza ya mwaka 2025, popote ulipo, karibu. Hili ni jarida la Wikendi, kipindi ambacho kinatayarishwa kwa ushirikiano wa VOA, Azam TV kule nchini Tanzania na Citizen TV ikiwa Nairobi, Kenya. Jina langu ni Hubbah Abdi.
Na mimi ni Goodluck Paul nikiwa Azam TV Dar es Salaam, Tanzania. Karibu juma hili tunaangazia maisha ya rais wa zamani wa Marekani Jimmy Carter ambaye amefariki juma lililopita akiwa na umri wa miaka 100. Anakuwa ni rais wa Marekani aliyeishi umri mrefu zaidi. Tutaangazia ni kwa kiasi gani ameigusa Marekani, kwa kiasi gani ameigusa dunia, lakini zaidi sana ni kwa kiasi gani ameligusa bara la Africa. Lakini kwanza tutazame taarifa hii ambayo imeandaliwa na Hadija Riami.
I, Jimmy Carter, do solemnly.
Jimmy Carter alikula kiapo cha urais Januari 20 mwaka 1977. Aliahidi serikali iliyo bora kama watu wake.
There can be no nobler nor more ambitious task for America to undertake on this day of a new beginning than to help shape a just and peaceful world.
Hakuna kazi nzuri zaidi au kabambe ya kufanya kwa Marekani katika siku hii ya mwanzo kuliko kusaidia kujenga ulimwengu wa haki na amani.
Ulimwengu ambao aliendelea kuweka zaidi ya muhula wake mmoja akiwa White House na kuwa mshindi wa tuzo ya amani ya Nobeli, akiongeza shirika lisilo la kiserikali la kimataifa Carter Center, ambapo dhamira yake ni kukuza amani, kukabiliana na magonjwa na kuleta matumaini.
And one more. I look upon the
Hayati Carter alizaliwa Plains, Georgia mwaka 1924. Alihitimu chuo cha wanamaji cha Marekani mwaka 1946 akihudumu kama afisa wa manuari kabla ya kurejea Plains mwaka 1953 kuendesha shamba la familia baada ya kifo cha baba yake. Aliingia katika siasa wakati wa vuguvugu la haki za kiraia katika miaka 1960, akihudumu vipindi viwili kama mbunge wa Georgia kabla ya kuwa gavana wa jimbo hilo mwaka 1971. Carter alitoka kwa gavana wa kusini asiyejulikana mwaka 1971 na kuwa mgombea urais na kushinda mwaka 1976 dhidi ya Republican Gerald Ford. Upatanishi wa mikataba ya Camp David ya mwaka 1979 na yale amani kati ya Misri na Israel ilikuwa kilele cha urais wa Jimmy Carter.
four wars between Arabs and Israel in the previous 25 years, with the Egyptians in the leadership supported by the Soviet Union.
Wakati nilipokuwa rais, kulikuwa na vita vinne kati ya Waarabu na Waisrael kwa kipindi cha miaka 25 iliyopita. Ndiyo nchi pekee ambayo ingeweza kukabiliana na Israel kijeshi.
They were the only country that could really challenge Israel militarily.
April mwaka 1980, Carter aliidhinisha operesheni ya kijeshi kuwaachilia mateka waliobaki, lakini ilishindwa na wanajeshi wanane wa Marekani waliuawa. Januari 20 mwaka 1981, siku ya kuapishwa kwa Rais Ronald Reagan, Iran iliwaachilia mateka wa Marekani. Carter aliyeshindwa na mwenye huzuni alirejea nyumbani Plains kuandaa maktaba yake ya uraisi. Taasisi yake imekuwa zaidi na zaidi. Kituo cha Carter kimefuatilia zaidi ya chaguzi 100 na kupatanisha mizozo kuanzia wa nyuklia wa Korea Kaskazini mwaka 1994 mpaka makubaliano ya amani kati ya Uganda na Sudan. Jimmy Carter alionekana hadharani mara ya mwisho wakati wa ibada ya mazishi ya mkewe Rosalind Novemba mwaka 2023. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, asante sana Khadija Riami kwa taarifa hiyo. Na sasa niwatambulisha wageni wetu ambao wanaungana nasi ili kujadili swala hili kwa undani, tukizungumzia mchango wa Jimmy Carter katika bara la Africa na vilevile ulimwengu kwa ujumla. Katika studio za VOA kule Nairobi, tuko naye Edgar Githua ambaye ni mchambuzi wa masuala ya diplomasia, na katika studio za Azam TV kule Tanzania tuko naye Lusungu Mubofu ambaye pia ni mtaalamu wa masuala ya kimataifa. Nianze nawe Edgar Githua. Jimmy Carter ameacha alama kubwa sana katika uongozi wake, sio tu hapa Marekani lakini pia bara la Africa. Kama mtaalamu wa masuala ya kimataifa na vilevile diplomasia, mchango wake umeuona umekuwa vipi kwa maoni yako?
Rais Jimmy Carter ameacha mchango mkubwa sana katika mambo ya demokrasia, kupigania haki za binadamu, misaada, kutetea haki za akina dada, wanawake katika nchi mbalimbali. Ameweza pia kukomesha mizozo, ameweza kujiunga na mazungumzo ya kukomesha vita dhidi ya mataifa mengi sana hapa barani Africa. Kwa hivyo tuseme mchango wake ni mkubwa na tutamkumbuka kwa mambo mengi sana. Kwa kawaida marais wengi ambao wamestaafu huwa labda wanajaribu huwa wanafanya mambo, lakini Jimmy Carter hadi hata umri wake umeona ametuacha akiwa na umri mkubwa sana. Alifanya kazi hadi tuseme dakika ya mwisho, na ni rais ambaye Africa itamkumbuka kwa maana amefanya mambo mengi sana kuanzia Afrika Kusini, kuanzia upande wa Afrika Magharibi, Mashariki. Hakuna mahali hii Carter Center hawajajaribu kusaidia. Kwa hivyo mchango wake ni mkubwa na atakumbukwa kwa mambo mengi mazuri.
Lusungu, tunaona kiongozi huyu amefanya makubwa na anatajwa pia na taasisi yake, namna ambavyo amekuwa akishughulikia masuala mbalimbali kwa bara la Africa. Ni kwa mambo gani hasa ambayo atakumbukwa kwayo?
Kwangu mimi namkumbuka kwanza kwa bara la Africa kwa mambo kadhaa, na yapo ambayo ameyafanya baada ya urais na yale ambayo ameyafanya kabla ya urais. Nikiwa na maana kwamba kuna mizozo ambayo hapa Africa aliitatua. Kuna mizozo kwa mfano kama pale tuliona kuna Nairobi Agreement ambayo ilikuwa ni msuluhishi kati ya kiongozi wa muda ule wa Sudani na wa Uganda kwa maana Bashir pamoja na Museveni. Lakini pia tumeona akisaini kile wanachokiita ceasefire, kwa maana kusitisha mapigano kusini mwa Sudani ili kupisha ya kutibu ugonjwa wa mnyoo wa Guinea ambao umezungumzwa na umetajwa sana. Lakini nadhani katika kitu muhimu ambacho pengine huwa hakitajwi sana, akiwa rais alitembelea Africa na alitembelea nchi mbili, alitembelea Nigeria pamoja na Liberia mwaka 78, kipindi ambacho Obasanjo anaongoza na William Tolbert. Na kabla hapo yeye rais wa Marekani ambaye alikuwa amefika Africa alikuwa ni Roosevelt, Franklin Delano Roosevelt. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu cha tofauti na nadhani ni kitu cha kipekee. Lakini katika mchango mwingine ambao mkubwa na ukumbuka ni kusini mwa Africa, ambapo tuliona kabisa Namibia kulikuwa kuna kitu wanakiita Resolution 435 ambayo ilikuwa ni kama makubaliano katika baraza la UN kwamba watasimamia uchaguzi wa Namibia, na uchaguzi ule ndo ulipelekea kuwa na Namibia huru. Lakini pia kuna maongezi ambayo yalifanyika pale Zimbabwe ambao maongezi yale yalichochea sana mjadala wa jumba la Lancashire ambao ulienda kupelekea uhuru wa Zimbabwe. Kwa hiyo nadhani kwangu mimi vitu hivyo sita nadhani vilikuwa ni alama kubwa sana ya Jimmy Carter katika bara la Africa.
Naam. Lusungu, umezungumzia mambo makuu ambayo Jimmy Carter aliacha katika bara la Africa, na hasa tukizungumzia jinsi ambavyo alianzisha kampeni dhidi ya magonjwa sugu ambayo kwa kweli yamekuwa yakisumbua bara la Africa. Lakini bado magonjwa haya yanaendelea kusumbua bara la Africa. Je, imekuwa vipi kwamba kiongozi huyu kutoka Marekani alianzisha kampeni nzuri ya kujaribu kukabili magonjwa haya, lakini bado bara la Africa tunaendelea kukabiliwa na magonjwa haya?
Ni kweli alianzisha kampeni nzuri sana, na ni kwa sababu tayari yeye kama alikuwa anajulikana, alikuwa na taasisi ambayo iko imara, yenye fedha, lakini yenye uwezo wa kufika. Na inasikitisha kwamba mpaka leo bado kuna magonjwa makubwa Africa. Nadhani bado Africa inahitaji msaada mkubwa kwenye eneo hilo, kupata hospitali za kutosha, lakini kupata pia huduma ya chanjo na nadhani vile vile elimu. Lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba maeneo hayana migogoro, kwa sababu mara zote eneo lenye migogoro linakuwa na huduma hafifu za afya. Na nadhani hata hivi juzi tu tumeona maeneo ya kule Gaza, Palestina, kulikuwa kuna tukio la chanjo ya polio, ilibidi mapigano yasitishwe ili watoto wapewe chanjo ya polio kwa sababu ni hatari. Sasa ugonjwa ni mkali, lakini bado mapigano hayajasitishwa. Kwa hiyo hoja yangu ni kwamba nadhani usalama pia katika maeneo ya Africa inabidi uimarike, kwa sababu tatizo la usalama linaathiri mpaka tatizo la afya. Inafika hatua watu wanakosa huduma, wanakosa chanjo, watoto wanakufa wakiwa na umri mdogo chini ya miaka 5. Kwa hiyo nadhani bado kuna changamoto kubwa sana ukianzia usalama, lakini ukianzia pia uwekezaji katika madawa na katika hospitali. Kwa hiyo nadhani bado Africa inahitaji kwa kiasi kikubwa sana misaada, lakini na wataalamu wa afya ikiwezekana kutoka nchi mbalimbali waweze kuwapa mafundisho wataalamu wetu katika nchi za Kiafrika.
Naam, tumsikilize pia Githua. Githua, ukiangalia ni kwamba utendaji kazi wake au kuwakosha wa Marekani kiasi cha kumpa muhula wa pili. Alikuwa ni miongoni mwa marais waliohudumu muhula mmoja tu, lakini baada ya kuondoka madarakani amekuwa miongoni mwa marais ambao viongozi wachache sana ambao wameshinda tuzo ya amani ya Nobel ambayo alishinda mwaka 2002. Anaonekana alifanya vizuri zaidi baada ya kustaafu kuliko akiwa madarakani. Kwa nini?
Asante kwa swali lako. Ukweli wa mambo ni kuwa kuondoka kwake mamlakani ni kwa sababu ya siasa kali ambazo zilipozuka kwa sababu ya ile revolution kule, maandamano kule Iran ilimletea shida sana, Na pia Reagan, mpinzani wake alikuwa ni shupavu sana, alikuwa ni mwanasiasa shupavu sana, kwa hivyo akaweza kumwondoa mamlakani. Lakini Jimmy Carter ukisoma historia yake huwa anasema alisikia wakati ambao alikuwa ni rais hakukuwa ametekeleza mambo yote ambayo angetaka kuyatekeleza. Kwa hivyo alipostaafu, alipotoka mamlakani, alijipata akona muda mkubwa sana na akasema akona uhuru mwingi sana wa kuweza kuingililia mambo ambayo alikuwa angeweza kutekeleza. Ndio maana alianzisha ile Carter Center na akaingilia mambo ya afya, mambo ya kupigania haki za binadamu, haki za kidemokrasia, na akaonekana kuwa hakuwa na uchungu wowote, hakuwa na ubaya, maana hata aliheshimiwa sana, amehusishwa sana katika mazungumzo ya kusitisha vita ulimwenguni kote. Kwa hivyo tuseme alikuwa na wakati mwema na Mungu akamjalia na afya, ndio maana umeona amefanya mambo mengi sana, hasa upande wa afya, mambo ya ugonjwa wa guinea worm amechangia pakubwa sana. Kwa hivyo tuseme alipostaafu aliweza kupata nafasi nzuri ya kuweza kutekeleza mambo yenye hangeweza kutekeleza akiwa rais pale Amerikani.
Naam, kama ulivyosikia good luck, wageni wetu wamechambua kwa undani zaidi, lakini labda nirudishe kwako uweze kutupeleka kwenye mapumziko. Sijui labda una yipi ya kuongeza kabla ya kwenda mapumzikoni.
Nadhani ukijaribu kuangalia ni kwamba wachambuzi wetu wameeleza kwa kina hasa namna ambavyo Rais Jimmy Carter amegusa maisha ya watu nje ya Marekani, na kama alivyosema hapo Githua ni kwamba inaonekana alijisikia kwamba hakufanya zaidi alivyokuwa rais, na ndio maana tumeona akifanya mengi baada ya kuondoka katika mamlaka ya urais, na mengine tutakuja kuangazia hapo baadaye. Na nimkumbushe tu mtazamaji wetu kwamba tuko na Lusungu Mbofu ambaye ni mchambuzi wetu akiwa hapa studio za Azam TV Dar es Salaam Tanzania. Kule Washington DC tunaye Edgar Githua ambaye ni mchambuzi wa masuala ya diplomasia, na tutarejea muda mfupi ujao.
Nashikilia hawatosita hadi pale kilio chao kitakaposikika.
We are here for ourselves.
There are so many corrupt cases.
Kukufa tunaendelea kukufa kila siku.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Tuambie nini kimeratibiwa hii leo?
Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura.
Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
Wiki hii katika jarida la Wikiendi, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania.
Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya.
Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya.
Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani.
Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa Mpox barani Africa.
Hili ni jarida la wikendi.
Na Naam, karibu ni sehemu ya pili ya kipindi cha jarida la wikendi. Tuko naye Edgar Githua ambaye yuko studio za VOA kule Nairobi, Kenya. Tuko naye Lusungu Mubofu ambaye yuko Dar es Salaam, Tanzania, katika studio za Azam TV, na leo nashirikiana na Goodluck Paul katika kujadili swala hili la aliyekuwa rais wa zamani wa Marekani Jimmy Carter na mchango wake katika bara la Africa na dunia kwa ujumla. Naam, nielekee katika studio za VOA kule Nairobi kwake Edgar Githua. Edgar, katika awamu ya kwanza ulimalizia kwa kusema kwamba ni rais ambaye alirudi nyuma na kuanzisha kituo ambacho kinaendelea kutumikia jamii. Kando na yeye kutumikia jamii, ni jambo ambalo ni nadra sana kuona kwa viongozi ambao wanastaafu. Ni kipi ambacho viongozi wa bara la Africa wanaweza kujifunza baada ya kustaafu? Manake wengi wakishaondoka madarakani wameenda.
Asante sana, swali lako ni nzuri sana. Kitu cha kwanza marais, tuseme duniani kote, lakini haswa hapa bara Africa, ni kujua kuwa unaweza staafu na bado ukaweza kuwa na maisha ambayo ni bora, maisha ambayo bado uko na uwezo na ushawishi mkubwa wa kusaidia na kutatua shida nyingi katika ulimwengu. Ukimwangalia Rais Carter, aliweza kuingilia haswa masuala ya amani na diplomasia, bado akaweza kutumia ushawishi wake, marafiki ambao alikuwa amewatengeneza akiwa pale rais na ushawishi wake kuleta amani duniani kote. Kwa hivyo kwa viongozi wetu hapa barani Africa, rais akistaafu na ambao wamekubali kuachilia mamlaka na kupatiana kuachilia mamlaka kwa njia ya amani, bado wana ushawishi mkubwa, kuna sehemu yao kubwa, wanaweza husishwa katika tuseme mambo ya mazungumzo, mahali kuna vita, miswada mikali ambayo inasumbua duniani, mahali popote panahitajika usaidizi. Alafu kitu kingine marais wastaafu wa Africa wanaweza jifundisha ni pia waweze kufungua centers ama foundation zao ambazo tutaweza kusaidia maisha barani Africa tuseme, kwa maana wote wakiwa katika uongozi, sio wote huweza kutekeleza manifesto zao ama mambo ambao wangetaka kuyafanya, lakini wakistaafu na wakiwa na afya nzuri, wanaweza jiingisha katika kazi kama hizo, waendelee kusaidia tuseme katika mambo ya kusaidia mambo ya afya, mambo ya kusaidia elimu watoto ambao wasiojiweza, kwa maana shida hapa Africa, bara la Africa, shida bado ni nyingi, na huwa kwa kawaida miaka 10 huwa sio rahisi rais yeyote katika bara la Africa aweze kutekeleza manifesto yake. Kwa hivyo wajifundishe kuwa kustaafu sio kumaanisha hawana maana tena, bado wako na nafasi nzuri ya kusaidia Waafrika wenzao na pia hata kusaidia kuinua viongozi wa vizazi vijao, kwa maana kuwapatia advice, kuwapatia mentorship na waweze kujipatia legacy nzuri kama vile Jimmy Carter ameweza kuiacha.
Sasa tukitazama rais huyu ameishi miaka 100, tofauti na rais mwingine yeyote wa Marekani ameishi umri mrefu zaidi, lakini tunafahamu kwamba pia amefanya kazi kubwa. Tukisema tutaje mambo machache ambayo unaweza kusema ndio alama aliyoacha duniani, ni jambo gani hasa ambalo tunaweza tukataja?
Kwa ufupi kuna mambo makubwa, na kwa sababu umesema machache, mimi nitataja yale ambayo ameyafanya ndani ya urais wake na baada ya urais. Kwa mimi nadhani mambo kadhaa makubwa, moja kabisa ni ile ambalo limezungumzwa sana la makubaliano katika Camp David ambao alimkutanisha kiongozi wa muda ule wa Israel Waziri Mkuu Menachem Begin pamoja na Anwar Sadat, rais wa Misri. Nadhani ilikuwa ni jambo kubwa na ni alama ya tofauti, kwa sababu watu wengi hawakudhani kama makubaliano yale yangefikiwa. Lakini nadhani tukio lingine kubwa ni ambalo lilimhusisha yeye kuwa katika ile tuite safari ya wale wawakilishi wa Marekani. Muda huo rais alikuwa ni Bill Clinton, na aliomba ridhaa kuwa katika msafara wa Marekani kwenda kule Haiti kuhakikisha kwamba wanasuluhisha mgogoro wa kidemokrasia ambao umetokea. Maana ielezwe kwamba kulikuwa kuna rais wa Haiti anaitwa Jean Bertrand Aristide alikuwa ametolewa, na muda ule alikuwa ametolewa na kiongozi wa kijeshi anaitwa Cedras, na ilibidi wafanye utaratibu wa kuona kwamba wanamtoa rais wa muda, lakini wanamtoa na jenerali yule ili Aristide arudi katika madaraka. Nadhani ni alama kubwa sana. Lakini kwangu mimi tukio lingine kubwa ni usuluhishi ule wa pale Nairobi kati ya kiongozi wa Sudan Bashir na kiongozi wa Uganda. Nadhani kama ni matukio matatu, basi kwangu mimi nitayataja kama matukio makubwa kabisa kwa Jimmy Carter kwenye urais na baada ya urais.
Naam.
Na asante sana Lusungu. Labda tuangalie Afrika Mashariki. Alikuwa na usahibu mkubwa sana na Rais ambaye iliondoka pia na hayati Mwalimu Julius Nyerere, na tunavyojua sifa za Mwalimu Julius Nyerere ni ujamaa pale nchini Tanzania, na alikuwa na usaibu mkubwa sana na Jimmy Carter, swala ambalo wengi waliona kwamba mambo ambayo yalionekana kati yao ni magumu sana hapa nchini Marekani. Je, hili unalizungumzia vipi? Kwa sababu wengi walitarajia kwamba yale aliyoyaona na kuwa na ukaribu sana na Julius Nyerere huenda labda lingefanyika hapa Marekani.
Nadhani nikiongelea uhusiano wa Carter na Nyerere kwa jinsi ambavyo niliuona na kuusoma, nadhani kwa kiasi kikubwa sana Carter alikuwa anamhitaji Nyerere. Moja, kwa sababu muda ambao anaingia kulikuwa kuna vurugu kubwa sana ya kutafuta uhuru kwenye nchi za kusini, na hata ukisikiliza hotuba yake wakati anazungumza, anaeleza kwamba anaamini kwamba Nyerere ni kiongozi mzuri, lakini atampa maarifa ya kutosha kuhusu yanayoendelea kusini mwa Africa. Na nina hakika kwa asilimia kubwa kati ya vitu alivyovizungumza ilikuwepo vuguvugu lile la uhuru ambao alikuwa anaendelea katika zile nchi za kusini mwa Africa, nikiwa na maana Namibia, Zimbabwe. Nyerere alikuwa na taarifa kubwa kwa sababu alikuwa amehudumu muda mrefu kwenye kiti, lakini pia alikuwa anasuluhisha migogoro ya pale. Kwa nadhani kwake katika muktadha wa miaka ile ambayo ameingia kwenye madaraka, kwake alikuwa ni muhimu sana. Kwa hiyo kwetu sisi bado inabaki ni alama kwamba Nyerere alikwenda Marekani kwa mara nyingine baada ya urais wa JF Kennedy, na nadhani kubwa ambalo lilikuwa linaunganishwa kwa muda ule ni hilo ambalo lilikuwa linaendelea kusini mwa Africa, na ni alama kubwa kwetu sisi watu wa kusini mwa Africa na watu wa Africa kiujumla, haswa Tanzania.
Labda tumalize na Githua. Tunamweka katika nafasi gani miongoni mwa maraisi 46 na tunakwenda kushuhudia wa 47 mwezi huu, miongoni mwa marais hao wote ambao wamewahi kuiongoza Marekani, yeye tunamweka katika nafasi gani hasa?
Tuseme ukijaribu kuangalia akiwa rais mambo ambayo aliweza kuyatekeleza, kitu cha kwanza aliweza kuangazia alipoingia, alipochukua ushukani kule Amerika, aliweza kusema kuwa Africa ni bara ambalo ataliangalia kwa makini, na sio kawaida au marais, tukiangalia wale wengine wote marais kutoka Amerika, sio wengi huingia na wanasema kitu cha kwanza ambacho watajaribu kufanya katika mambo ya kidiplomasia ni kuangazia mambo ya bara la Africa. Kwa hivyo pale tukiangalia kama Waafrika, tuseme yeye itamweka awe ni rais wa kwanza ambaye alipoingia akasema mambo yake ya foreign policy na diplomasia ataangazia mambo ya Africa, kwa maana alikuwa anaangalia mambo ya Afrika Kusini, akasema ni mambo yanamtatiza. Alikuwa anaangalia mambo ya Zimbabwe, akasema anataka kuona Zimbabwe ikipata uhuru, wakati ule ilikuwa inaitwa Rhodesia. Kwa hivyo mimi nitamweka kwa nafasi ya kwanza, kwa maana tuseme kati ya marais wote ambao wanaingia pale Amerika, huwa wanaingia na ajenda ya kuangalia either nchi yao ama kuangalia sehemu zingine duniani. Lakini Carter ni wa kwanza kutoka tukisoma historia, rais wa Amerika aliyeingia na akasema jambo la kwanza na jambo tutaweka katika ajenda yetu ni kuwa tutaangalia tunaleta mabadiliko kule Africa. Kwa hivyo tumweke kwa nafasi ya kwanza, na vile mwenzangu pale Tanzania amevyosema, amechangia pakubwa kuleta amani kati ya Misri na Israel. Alisaidia Zimbabwe wakapata uongozi wao. Alisaidia pakubwa kujaribu kuleta kupigania haki za kibinadamu katika Africa, na ni jambo ambalo amezidi kufanya hata alipostaafu. Kwa hivyo tumweke katika nafasi ya kwanza, alijitolea haswa kwa maoni yangu.
Naam, Goodluck, kabla ya kufunga nirejee hapo kwa Lusungu ambaye pia amezungumzia masala ya amani na tunavyojua Mashariki ya Kati hali si nzuri tunavyozungumza kwa sasa. Labda Lusungu, tuzungumzie aje swala hili kwamba licha ya kwamba Jimmy Carter alijaribu kuleta na kutafuta suluhu na kuweka amani katika mataifa Mashariki ya Kati, lakini hadi kifo chake mpaka sasa Mashariki ya Kati hali si nzuri. Je, hii inatoa ishara gani kwamba ni swala ambalo haliwezi kutatulika?
Nadhani kama ilivyo asili ya migogoro yote, mnapotaka kusuluhisha lazima mkutane sehemu, nikiwa na maana lazima upande mmoja ujue unapoteza nini na unapata nini. Ukiangalia muktadha ambao Jimmy Carter aliweza kutatua mzozo huu, ilikuwa ni wazi kwamba kuna makubaliano kadhaa ambayo Misri alikuwa anakwenda kupata, lakini Israel anapata na anapoteza. Na tuliona kwamba Israel alirudisha eneo la Sinai, lakini tuliona pia Misri alilazimika kuwa na balozi ya Israeli, lakini pia Israeli hata hivi leo kuna ubalozi wa Misri, lakini pia kulikuwa kuna ahadi ya kujenga tuseme vikosi vya jeshi ambavyo vimeharibiwa Pale eneo la Misri. Kwa hiyo nadhani hiyo ni tatizo, kwa sababu unavyozungumza hivi sasa mgogoro ambao unaendelea kuusuluhisha unaleta shida, kwa sababu watu hawajui ni ofa gani ama ni kitu gani tutakiweka mezani na upande upi utaona unapata na kupoteza kidogo, kwa sababu ya asili ya vurugu ambayo imetokea tayari. Kuna upande mmoja unaona umeumia na upande mwingine unaona unapoteza, lakini kuna upande ambao hauwezi kukubaliana na chochote mpaka ipate ahadi fulani. Kwa hiyo nadhani ugumu wa kutatua mgogoro wa eneo lile la Mashariki ya Kati ni kutokana na hali iliyopo hivi sasa kati ya Israeli na eneo zima la Palestina ama Gaza, kwa sababu pande zote zinataka kupata kitu baada ya suluhisho, na nadhani changamoto hiyo bado inaitesa dunia, na pengine tunaweza tukaona suluhu yake atakapobadilika rais, lakini bado nadhani itakuwa ni ngumu sana, lazima mmoja apoteze na mwingine apate kidogo. Sasa katika kukubali hilo, inabaki ni utashi wa viongozi wa pande zote mbili ama watu ambao wako kwenye mjadala wa kutatua mzozo huo.
Naam, good luck. Kama ulivyowasikia wageni wetu, na swala hili la Jimmy Carter ni swala ambalo kwa hakika hatuwezi kulimaliza kwa dakika 30 ambazo tumezungumza.
Ndio.
Sijui una lipi la kuongeza kabla ya kufunga jarida la wikendi?
Labda ninachokiona ni kwamba ni kiongozi ambaye kwa watu wa bara la Africa watamkumbuka sana, na hivi tunavyozungumza pia Huba, ni kwamba wapo Watanzania, wa Kenya na raia wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao wamekuwa wakifanya kazi kwenye taasisi hii ya Carter Center ambayo imekuwa ikifanya shughuli mbalimbali duniani. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ukimzungumzia kiongozi huyu ni kwamba maisha ya Waafrika hasa Afrika Mashariki kwa namna moja ama nyingine, hata kuondoka kwake, kwa sababu taasisi yake bado inazidi kufanya kazi, bado anaendelea kugusa watu wengi licha ya kwamba tayari amesha fariki.
Naam.
Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba tofauti na marais wengine wa Marekani, amekuwa ni kiongozi ambaye kwa kiasi kikubwa ameligusa bara la Africa.
Naam, asante sana good luck Paul. Na pia nitoe nafasi hii kuwashukuru wageni wetu Edgar Githua akiwa kule Nairobi, Lusungu Mubofu akiwa Dar es Salaam Tanzania, katika studio za Azam TV. Mtazamaji, hatuna la ziada ila kukuaga, na sisi tunakutakia kila laheri ya mwaka mpya. Kwa heri.
Nashikilia hawatosita hadi pale kilio chao kitakaposikika.
We are here for ourselves.
They have so many corrupt cases.
Kukufa tunaendelea kukufa kila siku.
Oser Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Tuambie nini kimeratibiwa hii leo?
Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura.
Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
Wiki hii katika jarida la Wikendi, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania.
Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya.
Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya.
Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani.
Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa Mpox barani Africa.
Tankumwasa tankumpa nafasi kwamba arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ajirudi.
Agora o que é que eu estou a recordar sobre o ataque? É para a recordação que eu estou a ver sobre aqueles agentes.
Capturado com essas terroristas. Nunca, nem comunicação dela não tem.
Então, pus-me a faca dele aqui onde vocês estão a ver aqui. Estão a ver este risco aqui. Pus-me. Cortou-me a primeira vez.
Nirimo orupi khove nansa marupele hikhovya nirimo momo vali rimo ovuveliya.